Okay, so from Bulyanhulu Gold Mines, we're very, very pleased to continue our partnership with Msalala District Council. It's been a very positive partnership through the service levies and sustainable communities investments that we partnered together in. So we look forward to continuing. Unfortunately, the cheque is a slightly lower amount than it was last time, and that's due to the ban on export of concentrates. Hopefully that can be resolved soon enough, and those concentrates that we currently have on site can start to be exported, and that revenue will flow as well. So, looking forward to continuing the partnership with Msalala District Council and continuing to invest together in the local community and creating a strong and vibrant economy in this area. So, very, very pleased to be handing over this cheque today for service levies.
Mapato haya ni kama mapato mengine yoyote ambayo tunayapata katika halmashauri zetu, lakini tu kama mnavyoona na mkiwa mnafuatilia, tunapokea mapato haya yakiwa chini kwa shilingi milioni 300 ukilinganisha na kipindi kilichopita. Kwa hiyo maana yake pia inaleta changamoto zaidi kwa sisi kama wakusanyaji wa mapato, hasa kupitia vyanzo vingine. Lakini naamini kwamba kwa sababu mnajua nini kinaendelea, tunaambiwa kwamba hii imepungua ni kwa ajili ya makinikia, kwamba sasa hivi yamesimama. Sasa kwa namna moja inathibitisha ripoti ya Profesa Oslo kwamba kweli kwenye makinikia kule kuna kitu, lakini kwa namna nyingine pia bado inatuweka kwenye utayari. Najua kwa sababu kuna bado negotiation ziko sasa hivi zinafanyika kati ya serikali na Acacia. Ninaamini kabisa yanapokwenda kuisha, basi halmashauri ya Msalala itakuwa ni halmashauri tofauti kabisa na zingine, kwa sababu ni mamilioni mengi tu ambayo bado yako kwa hawa wenzetu.
Kwanza kabisa niwashukuru sana wenzetu wa mgodi Acacia Bulyanhulu kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kutoa huduma kwa jamii. Hii cheki ya milioni 460.7 kama mnavyoona ni kiwango kizuri, ingawa kimepungua kwa milioni 300 ukilinganisha na miezi 6 iliyopita tuliyopata. Lakini furaha inatujaza kwamba ile milioni 300 na zaidi imo ndani ya yale makinikia. Yatakapouzwa tutaipata ile, ambapo tutaendelea pia kuboresha huduma za kijamii. Kuombe sana mkurugenzi pamoja na timu yako halmashauri, fedha hizi zikatumike kwenye huduma za jamii kama mlivyokusudia. Yako mambo mengi ya kuboresha huduma za afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Kwa nategemea kabisa kwamba pesa hii inaenda kutenda hayo. Natakia kila la heri na niombe tuendelee na ushirikiano kati ya mgodi na serikali na halmashauri yetu.